Ni wewe kimbilio letu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, Yawe, tuko mbele zako, ni wewe tu Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, Baba, onekana kwetu, ni wewe tu Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe ni wewe. Ni wewe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, tunayo kila sababu ya kusema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wema wako e Bwana ambao umetuonekania. Tunaliinua jina lako e Bwana saa hii, tunasema asante kwa ajili ya kipindi ambacho kipo mbele yetu Bwana. Wanao tunaenda kujifunza e Mfalme, na si neema yako Bwana. Tunakusihi Roho Mtakatifu uanze nasi, shuka mahali hapa Bwana upate kutamalaki, uanze nasi katika kipindi hiki cha kwanza. Asante, tunamwinua Bwana na mtumishi wako, yeye ni chombo tu Bwana, ukamtumie kama vile ulivyokusudia, ili apate kutufungua na kutufundisha, fahamu zetu zipate kuelewa. Asante Roho wa neema kwa uaminifu wako, kwa sababu utaonekana nao utatenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Ambao Bwana tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Tukae. Lazima tulinde muda kama viongozi, maana tupo katika mafunzo sasa, tunatakiwa kulinda muda kama viongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi somo langu linasema uongozi. Uongozi ni mpana sana, na ndio maana Mwalimu Eliya aliyepita ameongea vitu vizuri kabisa kama tumemfuatilia, lakini somo la uongozi ni pana sana, na ndio maana na mimi nimesimama na somo hilo la uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza kama ifuatavyo. Utangulizi wangu nasema uongozi si kitu kigeni katika maisha ya kila mtu. Tunaposema neno uongozi si kitu kigeni katika maisha yetu sisi wote ambao tumezaliwa na tukakua. Kwa hiyo uongozi si kitu kigeni katika maisha yetu, lakini ni kitu cha kawaida anachokifanya, kinachofanya kazi kila mara katika familia. Na ndio maana tumesema uongozi si kitu kigeni kwa sababu kinafanya kazi katika familia zetu. Kwa mfano, baba au mama, hawa ni viongozi katika familia. Na kama ni viongozi katika familia, ni pale ambapo wanatuamrisha kufanya majukumu fulani au wanatupangia kama watoto kufanya majukumu fulani. Hao ni viongozi katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Kila mtu akitambua kwamba yeye ni kiongozi katika maisha yake mwenyewe. Yaani unapoitwa kiongozi hapa kanisani, ujue wewe ni kiongozi kwanza wa maisha yako binafsi, pili ni kiongozi wa familia yako. Hiyo ndiyo maana ya uongozi. Na huo uongozi ni muhimu sana katika maisha yetu sisi. Bila uongozi mambo ama mipango huwa haiendi. Na ndio maana niliona katika familia moja waliweka ratiba kabisa pale kwamba Jumatatu ni chakula fulani, Jumanne ni chakula fulani. Kwa hiyo huo mwendelezo huo umepangwa, ratiba ilikuwa imepangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapochukua uongozi wa kawaida kabisa katika familia zetu, ndivyo na hata katika nyumba ya Mungu tunachukua uongozi kwa mfano wa familia zetu. Na bila kuweka mipango katika nyumba yako, mambo hayawezi kwenda. Mtu huwezi kuamka tu kawa shagalabagala, yani umeamka una yako. Lazima uweke mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nitaamka asubuhi nitafanya hivi mpaka saa fulani, alafu saa fulani nitamaliza jambo hili, nitaingia kupumzika. Hiyo ndio mipango ya familia ya mtu, ya baba na mama na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio huo mfano wa uongozi sasa tunauiga kwamba mambo hayawezi kwenda ama mipango haiwezi kwenda mbele bila kuwa na nini? Na uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma somo hili nilipata ufafanuzi mwingi sana. Nikamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu Bishop Sefania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kiongozi anatakiwa kufikia kusudi lile ambalo alikusudiwa na Mungu kulifikia, au shirika lilimwamini likampa uongozi kufikisha kusudi ambalo taasisi inataka ama Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kiongozi anatakiwa kufikiria lile kusudi ambalo anatakiwa kulifikisha. Unajua tunapokuwa tumechaguliwa viongozi, ujue kwamba kuna kitu ambacho umepewa kukisimamia, na kama ni kukisimamia sasa ukisukume mbele kufikia lile lengo ambalo mtumishi au shirika lililokuamini limekupa kufikisha lile kusudi mbele. Na huwa ni shauku ya kila kiongozi ambaye amepewa kwenye kitengo chake kusimamia, kuonyesha ubora wa uongozi wake. Sidhani kama mtu anaweza kachaguliwa kuwa kiongozi, yaani akawa yupo yupo tu katika ile sekta, afu sekta nyingine mtu anafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi nilikuwa nafanya kazi katika shirika fulani hivi, tulikuwa tumepewa vidude vina majina yetu. Yaani kila unachokifanya lazima uweke ile funguo ambayo ina jina lako. Kwa hiyo mnapokuwa mmefunga kazi, manager anapoenda kutoa ile karatasi, inakuonyesha wewe kazi namna uliyoifanya mchana kutwa, yani kuanzia saa 12 za asubuhi mpaka saa 12 za jioni umefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikajifunza namna ya uongozi wa jinsi ile. Na mimi nilikuwa mdogo katika shirika, lakini nilikuwa nafanya kazi mpaka bosi alikuwa ananisimamisha, anawauliza, nyinyi watu wazima imekuwaje huyu mtoto mdogo amewazidi? Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa mwezi tulikuwa tunapewa kamishna nzuri kabisa kwa uongozi bora, kwa kazi njema ambayo tumeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiongozi yule ambaye ni mwadilifu huwa hapendi kufanya kazi kwa kusukumwa. Yaani kama kiongozi unataka kila kitu huo unatafuniwa tu, una ubunifu, basi tunakuwa na mashaka na huo uongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye ni mbunifu katika mipangilio yake, kwamba nimepewa katika sekta hii. Lazima uwe mbunifu, tunasema uwe na jicho la tatu la rohoni ambalo linaona kwamba hapa kitu hiki kikae hivi, kikae hivi. Ndio ufanisi wa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kiongozi anaweza kusababisha baraka au laana. Kiongozi yoyote lazima ajue kwamba katika hilo eneo uliopewa, uliopangiwa na shirika ama na mtumishi wa Mungu, unaweza ukasababisha baraka wewe au laana. Kiongozi anaweza kusababisha laana katika uzao wake au katika lile kundi analoliongoza, kwa sababu yeye mwenyewe hana ule ubunifu wa kimungu ambao utasababisha baraka, bali ni kiongozi wa kusukumwa na kusukumwa, matokeo yake anasababisha, anajiletea manunguniko na kunungunika, matokeo yake anasababisha laana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uongozi wa kimungu huwa unakuja na baraka, tofauti na uongozi zingine za kibinadamu ambazo zinaweza zikaja na laana. Bwana Yesu apewe sifa. Uongozi huwa unakuja wenyewe bila kusukumwa, nimekwisha kusema. Kama mtu ni kiongozi na anatakiwa kufanya kazi bila kusukumwa. Kiongozi anapokuwa anasukumwa sana, fanya hiki, kesho umekumbushwa hiki, kesho kwa nini hujafanya hiki? Kwa kweli inabidi tumuombe sana Mungu ili atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukiwa tunasukuma sana tunakuwa tuna shirika lile ambalo limetuamini kutuweka katika zile nafasi, au mtumishi wa Mungu aliyotuamini kutuweka katika zile nafasi, anakuwa na mashaka na sisi, ama anakuwa na maumivu juu yetu. Kwa nini huyu kiongozi hawezi kufanya kazi kwa kujituma? Kwamba sasa hivi ni asubuhi anatakiwa afanye nini, ama jioni anatakiwa afanye nini? Kiongozi anakuwa anasukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haifai sisi viongozi kusukumwa, tunatakiwa kufanya kazi kwa ubunifu na tukimwomba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiongozi, yani viongozi ambapo watu wote tunapokuwa tumekutanika, huo uongozi huo unakujwa hata bila kuchaguliwa. Tumekaa kundi hivi kwa pamoja, mtu akainuka akasema, wapendwa, tungeona tufanye hivi. Stari yule amekuwa kiongozi wetu kwa sababu amejitokeza na bila kuchaguliwa. Kwa hiyo uongozi huu unakuja tu hata bila kuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakutana watu wengi, ndani yake akatokea mtu ambaye akasema mimi nilikuwa naona tufanye hivi, tuanze na hili tumalize na hili. Huyo ndio kiongozi ambaye amejitokeza bila kuchaguliwa. Na hii ndio nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile tu ya kupigiwa kura na kuchaguliwa. Mara nyingi inakuwa unaweza kumchagua mtu kumbe hajawa tayari katika kile kitengo, matokeo yake anakuwa anafanya kazi kwa kusukumana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tunakuwa tunasababisha hasara katika shirika lililotuamini. Hiyo ni hasara kabisa kama kiongozi ambaye ameaminiwa na shirika lakini hafanyi Kwa kujituma, anasubiri kusukumwa, anasababisha hasara katika shirika. Na baada ya kusababisha hasara ni nini kinatokea sasa? Nafukuzwa. Unashushwa cheo kabisa. Ulikuwa manager, ulikuwa supervisor, lakini unashushwa kabisa, unakuwa mfanyakazi wa kawaida kwa sababu huna ubunifu wa kwako, unasubiria kabisa kila kitu upangiwe. Hebu mwingine anasema hivi, boss ulikuwa unaonaje hapa tufanye hivi? Hivyo ndio boss anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikutana na bosi mmoja wa kike, alikuwa ananichukua kwenye gari ananiuliza, ulikuwa unaona hapa tufanyeje? Ulikuwa unaona hapa tuweke hivi? Ananipeleka store kubwa, ananiambia hapa unadhani tufanyeje? Namwambia hapa mimi nadhani tuweke hivi, tuweke hivi. Nikamwambia tutafute vyuma tutoe hivi vitu chini. Tutafute vyuma tutengeneze vitu vyote vikae juu. Na vikishakaa juu, nikamwambia tutengeneze namba kwamba hapa itakaa saizi fulani, hapa saizi fulani. Na ndivyo alivyofanyia kazi na alinipenda, nadhani mpaka nilikuwa najisikia vibaya mbele za wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata kibali kwa sababu nilikuwa mbunifu. Kwa hiyo kama kiongozi hata kanisani unatakiwa kuwa mbunifu. Haiwezekani kiongozi unaingia katika mlango wa kanisa Januari mpaka Disemba. Yaani huoni tofauti kwamba hapa ningefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona mimi nikasema kwa nini mabasha mafungu ya 10 yanazagaa? Nikampa fundi japo akafanya sio vizuri. Nikaona tutengeneze basha pale. Lakini kuna watu viongozi ambao yani yupo yupo, yani unakuwa huna uleti tija sana katika shirika. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni shirika, tumeambiwa shirika la Mungu, shirika takatifu. Hili ni shirika takatifu. Sisi ni shirika takatifu. Kwa hiyo tunaposema ni kanisa, tujue kwamba hili ni shirika nini? Takatifu. Tunatakiwa tulete ubunifu wetu kwamba hivi mimi nilikuwa naona hapa mchungaji, unaonaje ukimfikishia bishop kwamba tufanye hivi tufanye hivi. Na mimi nikifikisha nasema mtu fulani ya bishop ameona tufanye hivi tufanye hivi. Sinaleta inakuwa nzuri. Lakini sasa tukua katika shirika tunasubiria mkurugenzi mkuu ndivyo atupangie tu majukumu, sisi hatuna ubunifu. Anakuwa hana furaha sana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na Mungu mbinguni anavyokuwa tumeaminiwa kuwekwa katika kitengo fulani, halafu tumekaa tu hatujishughulishi kuleta ubunifu. Mungu mbinguni yani anakuwa haoni faida yetu sisi. Sasa faida nini mwanangu kama nimempeleka shambani kwamba liangalie ile shamba unalionaje? Ukazunguka shamba zima ukarudi ukasimama hapo hapo. Usione kwamba hapo kuna shida, natakiwa nirekebishe hivi, niwekee labda fence ng'ombe wasile nani mimea. Ukazunguka shamba zima ukarudi ukasimama hapo hapo. Na kesho ukarudi, unadhani hilo ng'ombe zinakula kule. Unafikiri huyo mtu atakapokuja kuangalia utendaji wako wa kazi atakufurahia? Bwana Yesu asifiwe. Atakufurahia kweli? Hata tufurahia. Ndivyo na Mungu alivyo. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunatakiwa kuwa na ubunifu na kufanya kazi pasipo kusukumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kiongozi anaweza kupatikana hata bila kuchaguliwa? Ninaomba tujibu maswali. Mimi waga ni mwalimu. Ninaomba tujibu hili swali. Kwa nini kiongozi anaweza kupatikana hata bila kuchaguliwa? Karibu Mchungaji Benson. Tunaenda haraka na muda. Hapa tupo kimda zaidi.
Mimi naweza tu nikajitolea mfano kipindi nikiwa muumini. Nilikuwa ninajituma kufanya mambo ambayo mimi nilikuwa nayaona kwamba hili nitakiwa lifanyike, nalifanya, nafanya. Sasa kumbe kile kitendo kikawafanya mchungaji wangu pamoja na viongozi wa kanisa na kanisa wakawa wanajisemea hivi, huyu anafaa kuwa kiongozi katika nafasi fulani. Siku moja nikashangaa tu mchungaji wangu anasimama kanisani anasema, kuanzia leo Benson atakuwa shemasi hapa kanisani.
Hebu mpigeni makofi basi jamani.
Sasa kilichotokea ni hicho mlichokifanya. Kanisa zima walipiga makofi, halafu viongozi wakasema huyo kweli anastahili. Sisi tulikuwa tunasema mchungaji umechelewa, ina maana ni kama ulikuwa hauoni, lakini tunashukuru kwamba kumbe Mungu amekufunulia.
Amen.
Kwa hiyo nilipata kuwa shemasi kwa namna hiyo kulingana na utendaji niliokuwa ninaonyesha.
Amina.
Kwa hiyo nafikiri jibu limeisha.
Jibu limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kiongozi anaweza akapatikana bila kuchaguliwa, ni pale mtu anapojituma. Yaani bidii yako inamhamasisha boss.
Mkurugenzi wako kukupa nafasi, ndivyo hata kupanda cheo. Mkurugenzi wako unamhamasisha kukupandisha cheo kwa sababu vile unavyojituma, vile ulivyo mbunifu. Wakati mwingine tunashushwa vyeo hata na Mungu mwenyewe kwa sababu hatuna hali ya kujituma, hatuna ule ubunifu. Hata Mungu anatushusha cheo. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kupandishwa cheo kuwa daraja fulani, Mungu anakurudisha kabisa, kaa kabisa pale, manake naona sioni faida yako katika shirika hili. Nabaki mfanyakazi wa kawaida. Ndivyo na katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hili ni shirika takatifu. Mungu akubariki kwa majibu mazuri Mchungaji Benson. Unanyongeza nusu dakika jamani. Tuko tunaenda na muda. Karibu Bishop. Bishop Mtani, karibu.
Kwa nyongeza hapo, na mimi natoa ushuhuda wangu kwamba nilipoanza kazi ya serikali nilikuwa nafundisha Sunday School Moshi KKKT, kaenda Tabora nilikuwa nafundisha Sunday School Moravia. Sasa mchungaji mmoja anaitwa James Mwanahera aliniletea fomu, jaza hiyo fomu bwana, nienda kusomea uchungaji Makumira. Huku umekuja kwa muda tu, utamalizia huko kwenye kanisa. Nikajaza fomu. Kabla majibu yajaje kutoka Makumira niende kusomea uchungaji, nikachaguliwa kwenda kusomea sheria Mzumbe. Sasa majibu yanakuja, mimi niko Mzumbe nasomea sheria. Lakini sasa makusudi ya Mungu, maandiko yanasema makusudi ya Mungu hakuna binadamu atakayeyazuia.
Ndio.
Na sasa hivi mimi natumikia kanisa, natumikia Yesu Kristo.
Amen. Amen. Makofi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni nukuu kwa Bishop Mtani. Kwa nini mtu anachaguliwa kiongozi? Kwa nini mtu anapatikana kuwa kiongozi hata bila kuchaguliwa? Kwa sababu mtu ameumbwa na zile chembe chembe. Zile chembe chembe za uongozi mtu waga ameumbwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano uongozi wa kimungu, utawala ule wa kimungu, ukisoma Mwanzo 1:26 mpaka 28. Uongozi wa kimungu unaleta baraka, lakini ukilegalega unaleta laana katika uzao wako na familia yako na hata kanisani na taifa pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ameumbwa, amezaliwa na zile chembe chembe za uongozi. Tunapokuja kuchaguliwa hapa ni kama unakamilishiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue kabisa hapo ulipo wewe ulivyo hivyo, una chembe chembe za uongozi, isipokuwa ni uzembe wako wa kutoku kukua mbunifu na kuchochea ule uongozi ambao upo tayari kwako. Hawezi mtu akaja akakuchochelea uongozi wako kwenye familia yako. Kwa hiyo uongozi kama nilivyokwisha kusema unaanzia kwenye familia. Umeumbwa na chembe chembe za uongozi. Hebu jaribu kuchochea, jaribu kuwa mbunifu, jaribu kuwa na fikra za kufikiria hapa nifanye nini, hivi nilivyo. Alafu uone kwamba yule mkurugenzi kama hajakuchagua wewe kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua kwamba tumeumbwa na chembe chembe za uongozi, nadhani tutafanya vizuri sana. Bwana apewe sifa. Nini maana ya uongozi? Nadhani natembea katika somo la mwalimu Mwalimu Eliya. Hapa tuko pamoja sana. Nini maana ya uongozi? Amina, karibu Bishop.
Mtume Paulo anasema kwa Mkorinto na kwa Timotheo mchungaji wake, anasema uwe kielelezo kwa kila kitu, kwa matendo, kwa maneno, kwa kila kitu. Ndio maana ya kuwa kiongozi.
Amina.
Kila kitu uwe mfano bora wa Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Kama sivyo, ukifika mbinguni hawakujui kama wewe ni kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama utakuwa ni kiongozi lakini matendo yako ni ya duniani hapa kila siku.
Amen. Bwana asifiwe. Uwe kielelezo.
Kielelezo.
Uongozi ni ule uwezo uliomo ndani yako. Yaani ule uwezo uliomo ndani ya mtu wa kuweza kushawishi kuwapata wengine. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumejifunza mara kadhaa mara kadhaa kwamba kiongozi asipokuwa na uwezo wa kushawishi kuwapata wengine, huyu amekuwa sio kiongozi, si ndio? Yaani huyo mara nyingi sio kiongozi. Kiongozi ni ile hali ya kuwa na uwezo wa kushawishi. Kiongozi ana maneno mazuri. Kiongozi ana mbinu nyingi za kuweza kufanya kitu kuwasababisha na wengine wakaja kuona mfano kwake. Huo ndio uwezo wa kushawishi kupata wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo ambao umeumbiwa nao wa kushawishi kupata wengine. Hiyo ndio nguvu ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile nguvu iliyomo ndani ya mwanaume au mwanamke kufikia kusudi. Na nimekwisha kusema kwamba Mtu ambaye ameumbiwa na ile hali ya kuwa kiongozi huwa anatamani kufikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kuifikisha kampuni ile ambayo umewekwa pale kama kiongozi. Kusudi ya kufikisha hata lile kundi dogo katika hali ambayo imekusudiwa, ni ndio ile tunaita ni ile nguvu ya kushawishi. Ipo kati ya mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu ipo kwa mwanamke na mwanaume ili kufikia kusudi, na ili tulifikishe kanisa katika hali nzuri, ni sisi tunaangaliwa viongozi tunafanya nini? Na ndio maana tumesema kiongozi haiwezekani unaingia kuanzia Januari kanisani mpaka Disemba hauoni badiliko lililopo kanisani. Sasa wewe haufai kuwa kiongozi. Yaani kiongozi anaingiaga na kutoka, huna uwezo kumwambia hivi, mimi bishop mwangalizi nilikuwa naona hapa tuanze mkakati wa kufanya hiki na hiki kuliboresha kanisa letu, kufikia kusudi. Mna ujenzi kanisani, kiongozi yupo, hawajawahi kufikiria kwamba hivi nikianzisha kamchango ka shilingi 200 200 mpaka tufikapo miezi mitatu hatutakuwa na mfuko wa simenti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kiongozi, kwamba hivi nikianzisha mpango huu mpaka inapofikia tarehe kadhaa ya mwezi kadhaa tutakuwa tumepata mifuko miwili ya simenti na tunaweza kusakafia labda kwa mfano kama hapa. Hiyo ndio nguvu ya ushawishi kwa kiongozi. Na huyo mkurugenzi atakufurahia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hautakuwa pale tu, hatakupandisha daraja kwa sababu ni mbunifu. Mungu atusaidie sana. Tunapokuwa wabunifu tunawezesha kampuni kufikia kusudi ambalo mwajiri wetu analitaka au Mungu wetu analitaka. Pia uongozi ni uhusiano wa ushawishi katikati ya watu kuelekea kwenye kusudi lililoshikiliwa au watakaoshikishwa. Shirikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Naona type hela ilikuwa inasumbua hapa. Lazima tuwe na ule uhusiano baina ya watu. Unapoanzisha shirika lako unahitaji mawazo kutoka kwa watu, unahitaji mbinu kutoka kwa watu wengine. Tulikuwa tunafanya research siku moja za masomo ya Biblia wakati nasoma. Unaambiwa kawatafute watumishi wa Mungu, washirikishe wazo lako, alafu wakishatoa maoni yako unakuwa unaandika. Huo ndio uhusiano. Unaenda kutafuta mahusiano nje, alafu unawashirikisha lile wazo lako lilokuwa nalo, wanatoa mawazo yao, sasa unakuja kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano na watu wengine katika lile kusudi ambalo unataka kufikia hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nimesema kiongozi yeyote ambaye anataka kitu chake kifanikiwe, lazima atakuwa na mahusiano mazuri na watu wengine ili kufanikisha lile lengo lake, lile kusudia. Lile kusudi ambalo anatamani kufikisha lile eneo au lile kundi mahali fulani au lile shirika. Anakuwa na mahusiano na watu wengine na anawashirikisha. Nilikuwa nataka nifanye hivi, ndugu yangu unaonaje, si ndio? Shirika linaenda vizuri, lakini kiongozi ambaye yuko peke yake, yani yuko na mambo yake kivyake vyake, nasema amejenga lakini amekosea, angejenga hivi, kwa sababu hakuwa na uhusiano mzuri wa kuwashirikisha watu maono yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa viongozi tuwe na mahusiano sisi kwa sisi na watu wengine, tuwashirikishe watu kwamba jamani, mimi nilikuwa naona hivi, viongozi wenzangu mnasemaje? Nilikuwa naona tuanzishe hiki, nyinyi mnaonaje? Unakuwa na mahusiano na watu ili kufanikisha shirika lako lipate kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Kiongozi ni nani? Mama, maswali yangu yamejikita kwenye kuuliza maswali. Kiongozi ni nani? Masomo mengi sana si ya kwanza, naomba kujibiwa. Kiongozi ni nani? Lakini na mbele nimetoa jibu kabisa. Kiongozi ni nani? Mchungaji Beni, karibu.
Kiongozi, samahani nijibu. Kiongozi ni mfano wa kuigwa ulio bora wa kuvutia watu na kuwafanya watu wamwamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo niliosema kwa nini kiongozi anapatikana bila kuchaguliwa, nikaja nikauliza swali lingine, nini maana ya uongozi? Sasa hapa nimesema kiongozi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi ni mtu anayeweza kutangulia mbele ya wengine. Huyo ndio kiongozi ambaye anaweza kutangulia mbele ya watu akaonyesha Kwamba mimi ni kiongozi hata katika yale magumu, hata akiambiwa kupanda ule mlima. Kiongozi lazima atangulie ni kama anatengeneza njia ya wafuasi wake kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi ni mtu anayetangulia mbele ya wengine na anakuwa na nguvu ya kushawishi wengine ili kufanikisha lile kusudi ambalo amekusudia. Kwa mfano, wakati Bishop anaanzisha haya maono ya kuwa na kanisa, si alitangulia mbele akawaonyesha wafuasi njia ya kwamba pamoja tupo katika hali hii ya kutokuwa na kiwanja, ya kutokuwa na matofali, lakini alionyesha uwezo wa kuwashawishi kwamba tutafika na tutajenga na siku moja tutakuwa katika kivuli, japo sasa hivi tupo katika jua. Ile ndiyo hali ya kiongozi ya kutangulia mbele na kuwa na nguvu ya kuwashawishi wengine na kufikia yale malengo ama makusudi aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si ameenda kutimia sasa hivi eh? Yanaenda kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na muda vizuri. Uongozi ni mazingira. Uongozi ni mazingira. Inamaanisha nini ninaposema uongozi ni mazingira? Inamaanisha kuwa kiongozi anaweza kuwa na uwezo kulingana na mazingira yake alionayo. Mazingira yale ambayo unayo wewe. Usijidharau kwamba mimi niko porini, hapana. Nimesema kiongozi ni mfano wa baba na mama katika familia. Kwa hiyo katika yale mazingira yako ulionayo, wewe unaweza kuwa kiongozi. Kiongozi sio kujifananisha. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi usijifananishe kwa sababu nipo katika mazingira haya, siwezi kuwa kiongozi mpaka ningekuwa mjini, ningekuwa na hali hii, ningekuwa na uwezo kuvaa suti, ningekuwa na uwezo kufanya hivi. Hapana. Kiongozi unakuwa kiongozi kulingana na mazingira yako ulionayo. Isipokuwa kiongozi, nimesema uwe mbunifu. Na ninarudia tu, kiongozi kuwa mbunifu. Mbunifu katika mavazi yako, mbunifu katika fikira zako, mbunifu hata katika chakula chako. Unakulaje? Unakula tu njiani, unatembea ovyo ovyo, watu wanakuangalia. Unakula katikati ya watu, yani mbunifu, kiongozi kwa mbunifu. Vaa yako, kula yako, tembea yako, ongea yako, hekima ya kiongozi katikati ya watu. Kiongozi lazima mbunifu hata kuzilimiti fikra zake mbele za watu. Kiongozi sio mropokaji. Kwa hiyo kiongozi, pamoja na kuwa na mazingira yako magumu ulionayo, unaweza kuwa kiongozi kwa mazingira yale yale uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kiongozi anatokeaga tu mjini akachaguliwa akawa kiongozi akawa anavaa suti. Mazingira yale yale ambao anayo pale, unaweza ukawa kiongozi mzuri. Kama unaweza kuiongoza familia yako vizuri, ukaielekeza katika usafi, usafi wa mazingira, usafi wa chakula, usafi wa kila kitu, basi unaweza ukawa kiongozi hata kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu hawaelewi maana ya uongozi, wanajua tu ni uongozi ni kwenda kusimama mbele za watu. Uongozi unaanzia katika mazingira yako, kiongozi ulionayo wewe nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza vipi kuongoza familia yako? Unaweza vipi kuwalimiti wale pale wakasikiliza sauti yako kama kiongozi? Kuna watu hawawezi kuwadhibiti watu wengine wasikilize kama sauti ya kiongozi. Yaani ukikuta baba na mama na watoto vyote tu viko hivyo, huwezi kujua kisa eti amekuza watoto wameshakaribiana umri. Sasa naona tu mimi ni baba ni akiongea hivi na mtoto aliko anajibu hivi. Yaani maisha yako hivi kama vikombe vilivyozagaa kwenye sebule. Uongozi sio kuzagaa, uongozi ni mipangilio. Unavyoweza kupangilia wewe mwenyewe nyumbani kwako, ndivyo na uongozi wako utakuwa umepangiliwa. Hauwezi kutoka nyumbani kwako huko ovyo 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 afu unakuja hapa unakuwa smart. Ukiona wewe hauko smart nyumbani kwako na hata katika eneo lako la uongozi hautakuwa smart, kwa sababu uongozi unaendana na mazingira, nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi? Lazima tujue kabisa kwamba uongozi unaendana na mazingira. Mazingira yako unayotoka yale yale yafanye yavutie kwa watu wengine, yalete uhusiano kwa wengine. Tumesema uongozi ni mahusiano. Panda basi miti mizuri nyumbani kwako, kama umejenga nyumba yako, weka maeneo yako vizuri. Watu wengine watamani, wanapotamani kuona watakusogelea, na watu wanapokusogelea unapata mahusiano mazuri. Na wanapokusogelea watakuuliza tu swali, hivi hapa ulianzaje, ulifanya fanyaje, si ndio? Hiyo ndio unapata uhusiano mzuri na kuanza kueleza kwamba nilianza hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Leo tunashangaga majumba mazuri yana mandhari nzuri, unasema hivi mtu nafikiri aliinuka tu. Alianza akafikiria katika yale yale mazingira alikuwa nayo. Akafikiria, akabuni.
Na maana nikasema viongozi kama hatutakuwa wabunifu, tutakuwa tunaishia katika hali zile ya kuziona sisi ni duni, hatuwezi. Na ndio maana kiongozi mwingine anainuka hawezi kunyosha hata nguo pasi kwa sababu anaona eti nipo mimi niko mbali na mjini. Ha, sasa mbona kule unaenda kukutana na watu wengine? Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi na mazingira, lazima utoke nyumbani kwako umejiandaa. Tafuta hata pasi ya umeme kulingana na mazingira ulionayo. Njoo ukiwa smart. Nenda ukiwa smart. Utapanda gari utakutana na watu wengine. Utakosa mahusiano ya watu wengine kwa sababu vile wewe ulivyojiweka katika yale mazingira, utakosa mahusiano mazuri na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kiongozi na mazingira, lazima ujitathmini katika mazingira yako na ujikubali katika mazingira yale yale unaotoka. Kiongozi anaweza kuongoza katika mazingira ya sehemu A, lakini akashindwa kuongoza katika mazingira ya sehemu B. Mmeanza kunielewa? Kwamba katika mazingira yale uliotoka wewe ya sehemu A unaweza ukayamudu ukidhani utaenda kuyamudu yale ya mazingira B, kule yakakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona tukikutana katika conference na watu wengi, unafika pale unakuta unajiona labda niko vizuri, lakini kule unashindwa hata kukaribia mbele kujitambulisha kwa sababu yani vile ulivyo unajishusha, yani hadhi yako inashuka. Kwa ndivyo na unaweza kutoka nyumbani kwako usipojitathmini wewe kwamba hivi nilivyo nitasimama mbele za watu niwasalimie watu, utawashawishije watu wanapokukaribisha mbele, utawashawishi kwa kitu gani? Kwa mfano kama wewe mwenyewe umetoka tangu nyumbani hujanyosha pasi na shati, nisemee shati mfano. Shati zinaonyesha sana ile mikunjo. Hujanyosha pasi shati. Alafu natoka tu unadhani utapata ile hadhi ya kukaribishwa mbele kwamba njoo mtumishi fulani utusalimie, labda utuelezee maono yako uliyokuwa nayo. Hapana. Ndio kuona kama yuko tu hivyo, nafikiri hapa tayari ile umeweza ya sehemu A, ya sehemu B amekufanya nini? Yamekushinda. Kwa hiyo kiongozi unatakiwa unapotoka katika mazingira yako ujitathmini kwamba kutoka katika mazingira haya A na nikifikisha katika mazingira B nitaweza kushinda kama hapa niliposhinda. Ukishinda maeneo A, jitathmini ili ushinde na yale mazingira ya B. Bwana Yesu asifiwe. Hayo katika hali ya mazingira watumishi hapa huwa kuna iko shida sana. Iko shida. Katika mazingira A tutayaweza, lakini katika mazingira B tunafika tunashindwa kabisa. Lazima tujitathmini katika yale mazingira. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano kiongozi wa kijijini. Tunatafuta mfano wa mazingira yale ambayo nasema.